Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo ni Jumapili ya 20 ya mwaka B. Tutasikia masomo kuhusu Ekaristi Takatifu. Kristo anataka kutulisha chakula, mwili wake na damu yake. Watu wananung'unika, tunawezaje kukula chakula? Tunaweza kulaje mwili wake na kunywa damu yake? Sisi ni si wanyama wa porini kama simba, kama chita, ndio wanaweza kula nyama. Lakini anataka kutuelezea kwamba akulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ako na uzima wa milele. Ndio masomo tutasikia yote yanazungumza kuhusu chakula Kristo mwenyewe anatupatia. Na tukiwa kwa sadaka kama hii, kuna wakati Kristo anatutayarishia chakula, na ni wajibu wetu kuja kukula na kunywa damu yake na mwili wake. Kabla hatujafanya hivyo, sisi wote ni wakosefu, hakuna mtakatifu hapa duniani. Sisi wote ni majangili hapa na pale, tunajua. Tumuombe msamaha ili tuweze kutoa sadaka yetu takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, umewaandalia wakupendao mema yasiyoonekana. Washe mioyoni mwetu moto wa upendo wako, ili kwa kutupenda wewe katika yote na kuliko yote, tuzifikie ahadi zako zinazopatia huruma zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Tukae tusikilize masomo.
Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote.
First reading. Proverbs 9:1-6. Come eat of my food and drink of the wine I have mixed. A reading from the book of Ruth. Jerusalem has built her house. She has set up her seven columns. She has dressed her nets for wine. Yes, she has spread her table. She has sent out her maidens. She calls on the height out over the city. Whoever is simple, turn in there to the one who lacks understanding. He said, Come eat of my food and drink of the wine I have mixed. Forsake foolishness that you may live. Advance in the way of understanding. Word of the Lord.
Responsorial Psalm, Psalm chapter 34, verse 2 to 3, 4 to 5, 6 to 7. Taste and see the goodness of the Lord.
Taste and see the goodness of the Lord.
Taste and see the goodness of the Lord.
Taste and see the goodness
Blush with shame. When the poor one called out, the Lord heard, and from all his distress he saved him.
Taste and see the goodness of the Lord.
The second reading. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, watch carefully how you live, not as foolish persons, but as wise, making the most of the opportunity, because the days are evil. Therefore, do not continue in ignorance, but try to understand what is the will of the Lord. And do not get drunk on wine, in which lies debauchery, but be filled with the Spirit, addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and playing to the Lord in your hearts, giving thanks always and for everything in the name of our Lord Jesus Christ to God the Father. The word of the Lord.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Alleluia, alleluia. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him, says the Lord. Alleluia, alleluia.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Gospel according to St. John. Glory to you, Lord. Jesus said to the crowds, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. The Jews quarreling among themselves, saying, How can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life within you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him on the last day. For my flesh is a true food, and my blood is a true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Just as the living Father sent me, and I have life because of the Father, so also the one who feeds on me will have life because of me. This is the bread that came down from heaven. Unless your ancestors who ate and still died, whoever eats this bread will live forever. Brothers and sisters, the gospel of the Lord.
Praise be to Lord Jesus Christ.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Now I'm in dilemma. English, Swahili. English, Swahili. English, Swahili. English, Swahili. Swahili, English. Which one do you prefer? The copy are here.
Yeah.
This is for English. This is for Swahili. Sasa.
Mix and match.
Hmm?
Mix and match.
Okay, this. Because of the Mungus here, we need to. The theme today of this Sunday, he that eats my flesh and drinks my blood has everlasting life.
The readings of today are centered on the theme of the food that gives life to the people. The first reading, next time you put the volume because I want to hear it. Then you go, volume, okay. The first reading is a beautiful parable where wisdom is said to be the lady who offers her food to the unexperienced. Wisdom in the Word of God, that every person is invited to make his or her own in translating into the creating attitude of life. The gospel tells us of the wisdom that comes from God and nourishes people, giving them life. It is the body and blood of Christ. In the Word of God, by listening to Him, that by accepting identification which a person achieves eternal life. While the second reading complements the instruction of this Sunday and invites us to make wise choices in whatever difficult situation we may find ourselves. Jesus says, I am the food that has come down from heaven to feed the spiritual body, the soul. I have come to the world to offer my flesh as food and my blood as drink. This new teaching created confusion among those who heard me for the first time and doubted my holy words. For this reason, many people, many and even my followers decided to reject me. They cannot eat my flesh or drink my blood. I, the Word of God, by work of the Holy Spirit, become flesh in the womb of the Virgin Mary, my mother. This was a great miracle of God. Then I offered myself as a food for the soul that guarantees the resurrection and eternal life. This is the greatest miracle that performed, and I continue performing it every day whenever Mass is celebrated. After that, I submitted myself to the death of the cross, sacrificing the forgiveness of all your sins, thus fulfilling the mission as a savior in order to liberate you all, the human race. Using my authority as God, the second Trinity, I consecrated my body and the food and the blood as to drink when I stood the sacrament of thanksgiving, which is Eucharist. I stated with my power as the Word of God that I am the bread of life, that this bread is the body, that my flesh is the true food, and my blood is the true drink. Physical food is necessary to sustain the body. I came to emphasize the existence of the soul and to prove the food for your existence. God created the universe and sustained it with the love through the power of the Holy Spirit. God created man. He created you all with the pure spirit. When he created man the first time in the paradise, but sin tainted it and caused death. And for this reason I have come to offer everlasting life by the forgiveness of your sins and by offering my food for the life of the soul. He or she, he who eats my flesh and drinks my blood will live forever. I will resurrect him on the last day and will participate in the joy of my kingdom in heaven. Kwa maana leo ni Jumapili, Kwamba kwa namna mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Chakula chenye uzima. Ndugu wapendwa, sisi Wakristo wa karne ya 21 tuna bahati kuliko Wagalilaya wale wa siku ya Yesu waliomsikia Yesu akiongelea juu ya zawadi ya Ekaristi Takatifu. Sisi tuna hakika kabisa na tunatumaini kwa dhati kuwa Kristo ni mwana wa Mungu aliyejifanya mtu ili kutufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Alikufa msalabani ili atoe sadaka ya kutuliza Baba kwa sababu ya dhambi zetu. Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, dhambi zako, dhambi zetu sisi wote. Na alifanya hivyo kutuliza Baba yake mbinguni. Na kufanya hivi mikono vile mnaona, anasema Baba wasamee dhambi zao, Baba wasamee, Baba wasamee, Baba wasamee. Kristo ndiye anasema kwa msalaba. Ananiombea wewe, anakuombea mimi, anaombea kila mtu. Kristo mwenyewe alisema, si maneno yangu hii ni ya Father Kasolo, ya Father John. Kristo mwenyewe sasa nataka kutoa maneno yake, yeye alisema hakuna upendo mkubwa zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kristo anatupenda sana. Kristo anatupenda sana. Anajua kile tunataka, kile hatutaki, lakini kwa vile alikufa msalabani, huo upendo ni mkubwa sana. Nani anaweza kufa kwa sababu ya mwingine? Nasema huyo jangili hapana. Lakini Kristo alikufa kwa sababu yangu, kwa sababu yako, kwa sababu yote sisi wote ndiye alikufa msalabani. Mnaona hii mishumaa? Naambia ni mishumaa, no misumari, misumari ndio misumari kwa Kiswahili. Misumari eh? Hiyo misumari mitatu minne, isipokuwa kwamba ni makosa, ingekuwa misumari mitatu. Ni hiyo misumari si kwamba ni imewekwa Kristo kwa msalaba hivyo. Ni huu ni upendo. Hata angekaa hapo bila mishumaa, kwa maana kwenda zaidi. Lakini unasema Father, hiyo mishumaa inamsaidia nini asianguke? Kristo hapo katikati yake. Tuni ya huyu na huyu kuna Kristo hapo. Tuni ya huyu na huyu kuna Kristo. Kuna hapo na huko ukuta kuna Kristo hapo. Huo ndio upendo Kristo mwenyewe anatuonyesha. Sakramenti tunajua ziko ngapi? How many sacraments do we have? How many sacraments do we have? Seven? Eh? Eh? Seven? Seven? Okay. The sacraments are seven. Sakramenti ziko saba. Tuko na ubatizo, tuko na kipaimara, tuko na mpako wa wagonjwa, tuko na ndoa, tuko na daraja, tuko na ziko saba. Lakini sakramenti kubwa kuliko zote ni Ekaristi Takatifu. Mtu akikuuliza sakramenti ziko ngapi? Ziko saba. Na kubwa ni ipi kuliko zingine? Ile kubwa kuliko zote ni Ekaristi Takatifu. Kwa sababu gani tunasema hivi? Mtu, mimi au wewe, huwezi kuona sakramenti ya ubatizo. Huwezi kuishika kwamba hii sakramenti ni ya ubatizo ndio hii. Sakramenti ya kipaimara huwezi kujua sakramenti ya kipaimara ni ipi, huwezi kuijua. Huwezi kuona sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Huwezi kuona sakramenti ya ndoa isipokuwa tu unamuona baba na mama, nasema wanafunga ndoa, watu wawili wameungana wawe kitu kimoja, lakini tunaona ni wawili. Lakini Ekaristi Takatifu, wakati nilipata upadirisho tarehe 20 Disemba 1987, askofu aliniweka mikono akasoma sala tu hapo, ambia kuanzia leo hiyo ni padri. Lakini niliangalia mimi vile nimevaa nguo zangu niko sasa Hakuna kitu tumeona sema nywele zimekuwa nyeupe au imekuwa nyekundu, sikuona chochote. Anaweka tu mikono hivi, kisha mikono tuweke mafuta, basi sasa huyu ni padri. Watu wakapiga makofi. Lakini sio kutoka hapo natembea kama kawaida, kama mtu wa kawaida tu jangili jangili, sasa leo ni padri. Lakini Ekaristi Takatifu tunaishika mkononi hivi, tunaiona. Tunaona mwili wa Kristo, tunaona damu ya Kristo. Tukibadilishwa hapa kwa altari. Kristo hapo kwa hiyo tabernakulo hapo ndani anatungojea kila wakati tuzungumze na yeye. Lakini mapadri wanamfungia tu, hata kifunguo anaweka tu, sema mtu asiguze hicho kifunguo. Kifunguo kiko pale. Amefungwa kiko pale, nafikiria tena tunaenda kumfungua tuangalie hapo. Tukimaliza namfunga hapo ndani. Kwa zile sakramenti kubwa kuliko zote ni Ekaristi Takatifu. Kwa maana akisema akulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Wakati wa mageuzo tutabadilisha, tuweke mikono tu iwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo hapo ikisemwa hiyo basi hakuna mchezo mchezo. Kwa maana sasa hii si mnaona hizi nini? Si mnaona hizi hostia hizi hazija nini? Hata tunaweza kusema unaacha tu unaacha ya pili ni unaacha. Lakini ikiweka mkono sema igeuze kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hapa kuna mchezo. Lakini sasa hizi ndio anasema haina chukua nini kula tu. Wewe kula kamoja. Kula. Just eat, no problem. Lakini ikiweka Farida akifanya ile sema ile geuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hapo hapo mambo yamebadilika. Yamekuwa mwili wa Kristo, yamekuwa damu ya Kristo. Si ni divai? Haijageuzwa. Iko tu ndio sema wacha nikunywe kidogo sasa. Lakini ikiwekwa kwa ile kikombe, ikiweka kwa ile kikombe ndani ya kikombe, iwekwe ndani na hostia ziwekwe hapa, padri aweke mikono yake hivi au aweke hivi ili zigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu. Hapo hapo hakuna mchezo tena. When the priest says that the hostia and the divine, just he said some prayers, when he puts his hands like this, and then he makes the sign of the cross. Yeah? Kwa Kiingereza tunasema namna gani? Hapo nakupatia sufuri. Ili igeuzwe kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Kiingereza tunasema namna gani?
Consecration.
Consecration. Ninangojea jamani.
Ni consecration.
Ini consecration is just a consecration. Wakati is just a consecration. And the consecration ikuwa consecration akiweka tu mikono yake hivi. If the priest or the bishop or puts his hands like this. Akisema iwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata akimaliza hivyo anapiga goti, kwa maana Kristo ameshafanya nini? Ameshaingia hapo hapo. Lakini hapa anasoma kusema ingia, anasoma nini, anahubiri, hakuna kitu kina nini kinamzuia. Lakini akiweka tu hizi kwa divai hapa, hosti ya mwili wake hapa, na akiweka mikono yake hivi ili vigeuzwe kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hapo hapo imekuwa mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Na tukija kupokea tunakuja kwa heshima, kwa maana tunaenda kuja kula mwili wake na kula na kunywa damu yake. Yeye mwenyewe amesema aulaye mwili wangu. Nilikuwa nimeandika, sijui nimeandika wapi. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Ni kama nigeuze tu kusema ukikula.
Mwili wa Kristo, umekula damu ya Kristo, Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake, kwa maana amekubali kuja kwa nyumba yako kuzungumza na yeye, kumpokea. Mwisho Kristo anasema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenyewe anikula atakuwa uhai kwa mimi. Kwa hivyo tunapaswa kula mwili wa Kristo, na hii ndio chakula Kristo anatutayarishia, kwa maana tuko safarini. Hatuwezi kuanza safari kwa hii miaka 2424 watu wanatembea, tuko kwa njia. We are on a journey. We need to eat, we need to drink. If we are on a journey, we need to eat, we need to drink. If you have to drive your vehicle from Oklahoma to Texas or Dallas, you have to sit somewhere, you add more fuel in the vehicle, you need to eat something. If you have the chips or the popcorn or what, you need to have more, you need the soda, you need the biscuit, you have to eat so that you finish that journey. When we are on our journey, this is the third church. There are three churches. The triumphant church, our church, and those who have died is another church. But we who are on the journey now, we need to eat, we need to drink so that we finish that journey. That destination is to go where Jesus is. Kwa hivyo tunapaswa kula mwili wa Kristo, kunywa damu ya Kristo. Padri akiweka tu mikono yake hivi hii, hapo mambo yamebadilika. Ndio sakramenti ya Ekaristi. Tena anasema huo ndio mwili wangu, kuleni kufanya nini kwa vyo kwa kunikumbuka mimi. Anaonyesha kwa maana hiyo ni mwili wa Kristo. Akimaliza anapiga magoti, akileta damu anachukua kikombe, anasema kwa nini mnywe wote, hiki ni kikombe changu cha agano kwa nyinyi kunikumbuka mimi. Anaonyesha kikombe. Hapo inakuwa imegeuka kuwa damu ya Kristo. Kuna wakati nimesema nimemaliza, lakini wacha nimalizie kidogo. Kuna mtu mmoja alikuja kupokea mwili wa damu, mwili na damu ya Kristo. Hii ilikuwa nyumbani kwa dayosisi yetu Masaka. Ninakumbuka vizuri. Jamaa alikuja, alikuwa ameweka kakitu cha kile kilikuwa kimechanganyika. Kakitu mnajua kakitu ni wazee. Alikuwa ameweka kakitu. Alikuja wakati father anasoma misa, wakati amekuja kupokea, wakati amepokea mwili wa Kristo, amepokea mwili wa Kristo ule umefanya nini, imechenjiwa hapo kwa altari. Amepokea mwili wa Kristo. Wakati amepokea mwili wa Kristo akaweka kwa ulimi wake, kwa maana tumeanza kuweka mikono wakati wa COVID. Zamani tulikuwa tunaweka tu ulimi, ndio anasema mwili wa Kristo, amen. Jamaa kaweka ile akaenda nayo bila kuikula, bila kuifanya nini. Wakati amefika mlango pale bila kuikula na chakula hii ilikuwa imegeuzwa kuwa mwili na damu yake kila kitu. Wakati amefika mlango anataka kutoroka naye aende nyumba. Wakati ametoka kwa ile mlango kwa kanisa, sasa nikampigia nini yangu. Hata kuna mvua kuna nini. Sasa ni jamaa akafua hapo hapo ile hosti ikatoka. Akaita padri akaja akaitoa akaipeleka kwa altari, wakawa wametoka kupeleka akapeleka kwa askofu. Askofu ndiye ameweka kuna mahali cathedral, mahali kama damu imebadilika au nini, mtu amefanya nini, ametoa akaitoa, inapelekwa, wanaweka, kuna mahali inawekwa, inaingia ndani hiyo, lakini kuna saa zinasoma. Jamaa akachukua saa akaenda akaikula tena. Alipofika huko, hiyo nimeona mimi mwenyewe mwaka wa 1966 kuwa mzima kabisa, kijana kijana kama hao majangili wa jangili wangu. Majangili Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusimame kwa nasadiki.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli,
Aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akavaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri wa Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa njia ya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja tafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu. For Pope Francis, Archbishop Paul Coakley, and all bishops, that God will continue to pour out the Spirit upon them and give them wisdom and understanding in their role of leadership. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For each of us, that we have a deeper appreciation of the sacrament of the Eucharist, recognizing ourselves as part of the body of Christ and continuing the mission of Jesus to bring life to others. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers.
Prayer for the priest. Vocation. God our Father, we thank you for calling men and women to serve in your Son's kingdom as priests, deacons, and consecrated persons. Send your Holy Spirit to help us to respond generously and courageously to your call. May our community of faith support the vocation of sacrificial love in our youth and young adults. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers.
Prayer for world leaders. God, I pray to you you would bless our world leaders with divine wisdom and the mind of Christ, so that we can make decisions and understanding for humanity. Lord, we pray.
Lord, hear our prayer.
Lord, we pray for our leaders that you fill with wisdom and decision discernment, guiding them into their decision-making processes and enabling them to navigate the complications of the world rules in clarity and insight. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Lord, we pray for the families. Lord, we thank you for the families that we are a part of. May the gift of family continue to grow. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
We pray for protection over all families. We pray to the Lord.
Lord, Hear our prayers.
We pray that the Lord keeps our families together. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers.
Prayer for the sick. God of gentleness and love, we entrust to you all care of those in need of any form of healing, and ask you to guide and sustain all who offer them healing and help. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers.
All our prayers and the petitions, we put them together in the hands of Mary, our Mother. We ask her to continue to intercede for us so that our prayers may be taken to his Son Jesus as we say, Hail Mary, the Lord is with thee.
full of grace,
Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Lord Jesus, you call us to be your disciples and to live a life of service. May we be faithful witnesses to your power and presence in the world, and in doing so, give the Father glory, who lives and reigns with you, the unity of the Holy Spirit, God forever and ever.
Amen.
Sadaka. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. E Bwana, Uvipokee vipaji vyetu vinavyotufanya tushirikiane nawe katika muungano huu utukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kukupokea wewe mwenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuletea wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake aliumba vitu vyote, ndiye aliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kazaliwa na mama Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako ya kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aungamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako, tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana. Hosana, hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 hosana. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana. Hosana, hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa kuvivua kwa Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo cha na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilioenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na Askofu wetu Mkuu Paul Coakley na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Ignatius Rukwaro, Eliab Kinungu Kiemo, Margaret Ng'ang'a, Nasi Nyambura, Catherine Rukwaro, Veronica W. Njoroge, Henry Kingara Ndugu, Joseph Mwangi, Rodish Ng'ang'a, Mercedes Ng'ang'a, Simon Thungu Ng'ang'a, Joseph Ndirangu Muthoni, Wanyeki Thungo, Pius Kimondo, Mwanhamisi Juma, Gitari Gitonga, Teresia Njeri Maina, Mrs. Gitari Gitonga, Margaret Githu, Ndetu Githu, Monica Mumbi, Salome Wanjira, Susan Muthoni, Elizabeth Muthoni Kiemo, George Mwaura, Simon Kiemo Kamijo, Teresa na Benedict. Uliyewaita kwako kutoka dunia hii, uwajalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia kwa ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuifanya mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani ya Kristo.
Amani yake
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waliowekwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu itulinde tupate uzima wa milele. Amen.
Nitasogea mbele ya karamu, lakini sema neno moja, sema neno moja tu, nami nitasogea mbele ya karamu. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, Bwana atuita kutushibisha. Ewe Bwana sistahili, sistahili Bwana, uje moyoni mwangu. Ewe Bwana sistahili, sistahili Bwana, uje moyoni mwangu, lakini sema neno moja, sema neno moja tu, nami nitasogea mbele ya karamu. Lakini sema neno moja, sema neno moja tu, nami nitasogea mbele ya karamu.
Matangazo. Karibu nsahau. Wakristo wa jumuiya, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena Yesu Kristo. Yeah, hiyo service ilikuwa mzuri sana, Father. Tena, you did it again. Yeah, thank you very much. Actually, that was dedicated to the youth, and you can see, like, also Father added that on to, he added the departed souls to the whole mass. It was like a surprise. Of course, we knew the names were coming, but that was an add-on and went very well. After the service, we have some sort of tea. I think kuna chai na mandazi na kuku na rice. There is plenty of food, so we can meet in room 1, number 2. Kwa kiamsha, kwa hiyo lunch. Yeah. It's like kind of breakfast almost. Yeah. Anyway, huh? Yes, Saturday. Yeah. Wanajumuiya wanakumbuka, I think Christian also like to have some fun. So on Saturday at 9 a.m., 8:30. 9 a.m. Saturday. Nakumbuka mpaka time, which is very good. Yeah, so we are going to meet at Lake Hefner Golf Club, and we are going to send the address. I think we did it once already. We are going to send a reminder. That way each and everyone has that. So let's meet out there and just play as Christian, play golf for 2 hours, and then we can leave to our homes, and also it's kind of fellowship. Once in a while we can meet up as a group. Like today we have service, next Saturday will be a fun group, but it's still in a well way, in a good path that leads us to more of a Christian or more fellowship.
What time?
9 o'clock. He could be a coach, so he needs to be there so that he can show us how to play. Yeah, so he's gonna be there and he's gonna make it fun, okay?
Okay.
Yeah, tutapatana Saturday, sio? Yeah, and then after that there's going to be, of course, Jumuiya Sunday, 3 p.m. Please try to attend one of these days. It's always fun singing as group and sharing the Word of God and just meeting up and fellowshipping together. And I think in October, we are also going to be participating on one of the functions here for diversity. And we have been invited, but I'm going to be confirming the dates. That way we can be part of that celebration as well. And last year, I think the performance and was very good, and people liked our finger foods. So if we can do that again, the church will appreciate it. And of course, we are going to be building a name for this group and Which is a good thing because we need more people to come fellowship with us. Yeah. Okay. Asanteni sana. Father, asante sana. Na tuko na Father, our patron in the back. More than likely he would like to say hello to all of us.
Yeah.
Yeah.
For those maybe who have just joined us and they do not know my name, my name is Father Gabriel. I might be forced about to speak using Kiswahili. I'll just go slowly in English. I want to thank all of you for committing yourself to the service. I hope I'm not going to preach again because you preached already. So, as we have heard from the readings of today, for me what was the center of those readings is making choices. Choosing wisdom, not intelligence. You can be intelligent, but you are not wise. How do you make a decision? And Jesus is giving us a challenge always, even what he says controversial, pay attention, pick what is good for you. Don't rush to be short-sighted person who destroys your life when you're making choices. Be in him and he will be in you. So being in the Jumuiya, you are in Christ, and Christ is in this Jumuiya. Are we going to promise that we commit ourselves in this? And that Father John is always available to help us. Some of us, we are like military group. Go there, come here. Like today, I was from, it's called Brussels, something. For the first time I went there. So I just came back. So I'm happy to see you, and I pray that we remain united, go fishing for others, and then we shall grow as a big group. But this group, I'm very much appreciative for you for continuing to be what you are. Thank you.
Kabla hatujamaliza, niko na tangazo mbili, tangazo mbili. Ya kwanza, when we sing, see, for Africans we are so rich. The African people, we should be proud that we are so rich with the faith God has given us. Tutumie viungo vyetu. Kama ni kuimba, tuimbe wote. Unasema huko kuna nini? Unaweza kufungua mlango useme hao ni kama watu Afrika wanaimba namna gani? Lazima kila mtu atoe sauti. Kama huo wimbo tumeimba, Aolaye mwili, could you sing that song together? Nakumbuka huo wimbo tukiwa seminary, tukiwa majangili watoto watoto hivi, maburukenge huko, tukiwa na kwa yetu kama ya seminary, tulikuwa tunacheza, hata sema na vijana wanacheza kama wasichana. Aola. Could you sing that song? Yeah, that's because I can't remember. Wengine wanaweka mikono hivi, wengine tumie viungo vyetu. Mtu akicheza tu unakuwa na utamu.
Yeah.
Lakini sasa aulaye mwili na kuinywa. Sasa wewe hujasema nini? Tufanye nini? Ana uzima. Tuchangamke, tuwe nini wote, kwa maana hii ni jumuiya yetu. Tutumie viungo vyetu. Kama ni kuna ule wimbo wa nani, Hosanna Hosanna. Au Hosanna Hosanna. Hosanna. Kila mtu anaweza kucheza Hosanna Hosanna glory glory.
Hata unatoa jasho unasema hiyo ni ya Mungu. Lakini sasa Hosana, Hosana. Unauliza nini sema? Inakuwa kila mtu
Mm.
achangamke, just make an effort.
Yeah.
Because we are just for this big man. We are seeing in heaven we shall have a very big choir, and I will be conductor for this jumuiya. Ya pili, ya mwisho, the coming month of September is my last to be with you.
What?
I'm going for my holiday on the 25th of September.
Mm.
I'm traveling to Africa for my holiday. Then I come back on November 5th.
Mm. Oh, okay.
Then from there, Father God will take over. Because he's I'm following his name.
Until when you come.
Until I come back. You pray for me on 25th of September. I'm planning to go to Africa for my holiday for 1 month. Then October I'm there at home. November 1st, 2nd, I will be back to the third week of November. I think we shall be together. If God, but Father God will take over until if you see me, say amen.
Mm. Yes.
Simama tumalize. Mimi napenda misa kwa maana changamoto hivi. Wakati tumemaliza misa, mkuja hapa tupige tupate picha moja ile ya kawaida. Father Gabriel wote wajamii na ndugu zangu hao wataona watoto nawapenda sana. Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, asema Bwana. Aulaye mkate huu ataishi milele. Tuombe. E Bwana, kwa njia ya sakramenti hii tumefanywa washiriki wa Kristo. Tunakuomba kwa unyenyekevu huruma yako, ili kwa kufanana naye hapa duniani tustahili kuwa washiriki pamoja naye pia kule mbinguni. Anaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, twendeni na amani.